Tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda na Al Huda TV. Kama ulivyoona hapo kupitia video clip hiyo, leo ni siku maalum ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuja kufurahi na watoto hawa mayatima katika kituo hichi cha Foyer Islamique de la Charite kinaopatikana hapa Kiyange. Lakini nia na madhumuni isiyokuja tu kula nao, nia na madhumuni isiyokuja tu kucheza nao, nia na madhumuni kuhakikisha kwamba ule huzuni waliokuwa nao waupoteze. Mwenye kukimbia kama unavyoona walivyokuwa wanakimbia, walifanya mashindano ya kula. Mwenye kumsahau mamake kwa kipindi kidogo aliweza kumsahau, mwenye kumsahau babake kwa kipindi kidogo aliweza kumsahau. Lakini nguvu hizi ninazozitumia Hamza Mahane ni ili wewe mtazamaji ambaye unaitazama video clip hii, karibu katika group letu la WhatsApp la Al Huda, ili ujumuike na sisi katika nafasi ya kuweza kuamini kwamba nguvu tulizokuwa nazo, uwezo tuliokuwa nao ni kwa ajili yake kuifanya kazi yake Allah tabaraka wa taala. Tumewaleta watoto zetu kuwatoa katika madrasa yetu ambayo tuliokuwa nayo, madrasa ya Al Huda, na kuja kujumuika na watoto hao. Raundi hii tunajipanga wiki moja mbili tutakuwa tumerudi pia kufanya kwa ukubwa wake. Tunahitaji pia kuweza kulikamilisha kupata vinywaji. Tunahitaji pia kuweza kupata vinywaji hususan kama vile soda, tuweze kupata angalau gazie 5 za soda, ambapo jumla ya gazie moja gharama yake ni 16,500 hivyo tunaweza kuwa tumekamilisha kwa gazie moja. Nunua gazie moja yako ya soda ili ijumuike na watoto hawa mayatima katika ukubwa wake ambao tunakusudia kuja kufanya hapa, ambayo itakuwa ni tarehe 15 za mwezi wa 11 mwaka 2021. Ndio tutakuwa tumekuja hapa kwa lengo letu pia tena la kuchangia nao. Tuna shida pia ya chakula vile michele, gharama yake ambayo sio hela nyingi sana. Tukipata kilo 30 kwa raundi moja hii hapa, watoto kilo 30 wanakuwa wamepata kilo 8 cha nyama pia kinakuwa kimetosha pia. Nunua basi angalau mbuzi yako moja mbili, tuje tujumuike na watoto wao mayatima ili tule nao, tuchangie nao, tufurahi nao. Walionunua maji pia wekeza maji, ili mradi mafuta na vinavyohitajika vyote. Wewe ni mzazi pia, hawa ni kama wanao pia, tuungane kwa pamoja katika nafasi ya kuweza kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Lakini si mwizi wa fadhila pia tuzitoe shukrani za dhati kwa waliotoa sadaka yao ya nyama, alhamdulillah, Mungu awalipe kila la kheri. Waliotoa michele ambayo ya mwanzo hii hapa tunaenda kuila, Mungu awalipe kila la kheri. Mafuta, mkaa, kadhalika, mpaka kuweza kuyakamilisha haya ni sadaka za watu wa mwanzo ambao waliweza kuchangia sadaka zao za pesa, wasiokuwa ndani ya Burundi, waliokuwa ndani ya Burundi, mpaka tumelifanikisha hili hapa. Raundi hii ya tarehe 15, basi na wewe unaweza ukachangia kwa namna moja wala nyingine. Tunapatikana ofisini Kinama, Quartier Gitega, barabara 11 namba 40 pale kwenye mapave karibu na jumuiya. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kuweza kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 257 75 461 875, au pia unaweza kuchangia kuweza kupitia namba zetu za Alimikashi 68 702 488. Hapo sadaka yako itakuwa imefika. Huna uwezo, changia basi 500. Huna uwezo, sambaza video clip hii, labda pengine ikatokea na ikawafikia walengwa pia. Unaweza ukasema shekhe, mimi naichukua gharama nzima yote, tukakuja na tukaweka dua ya pamoja, Allah pia akakufanikishia katika mambo yako. Ni Hamza Mahane, Al Huda TV. Mungu atubariki.
Lengo letu Al Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda.
Twasaidia yatima. Al Huda twatoa na jeneza. Al Huda leo tupo hewani, ni rehema